Inamisha kichwa chako, funika macho. Asante Baba mwenye uweza, Mungu uliye hai, unayeishi milele na milele. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya baraka zako. Tunakushukuru leo, wewe uliyesema Mungu uko utakuwepo. Leo mtoto huyu amesimama mbele zako kwa ajili ya kunena habari zako, kama ulivyosema na Yeremia. Yeremia alijiona kama mdogo, akasema mimi ni mtoto. Ukamwambia usiseme wewe ni mtoto, bali utakuwa nabii wa mataifa. Mtoto huyu ukampe maneno yako ya kinabii, aseme yale ambayo Mungu ambayo yanatoka kwako. Huenda ameandaa vitu vingi vya kwake, lakini Bwana mpe vitu vipya kwa ajili yetu, kwa utukufu wa jina lako Kristo. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elrad Samuel. Nimekuja hapa kujitambulisha na nimekuja hapa kuwapa neno la Bwana. Sasa siku ya leo naenda kujifunza somo linaloitwa kuelewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuelewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ni maana ya nguvu hapa duniani kisayansi ni uwezo uliopewa na Mungu kufanya jambo fulani. Nguvu ni nini? Kisayansi hapa duniani tunasema ni uwezo uliopewa na Mungu kufanya jambo fulani. Maana ya nguvu kibiblia inasema ni mamlaka uliopewa na Mungu. Kibiblia inasema ni mamlaka uliopewa na Mungu. Inamaanisha nguvu imewekwa ndani ya mtu kufanya maamuzi. Tunaweza kwenda kuangalia Marko 6:7. Marko sura 6 mstari wa 7. Kwa hiyo hapa tunaelewa ya kwamba tumepewa amri au nguvu au mamlaka juu ya pepo wachafu wote. Ndio maana unatuona hapa kanisani tunaomba katika jina la Yesu, pepo toka, pepo toka, na wanatoka ukweli. Ni kwa sababu tumepewa amri au mamlaka au nguvu. Kwa hiyo sisi hapa tuna nguvu kuliko mapepo. Pepo sisi watakatifu wanajua ya kwamba tukiamua kabisa kumfuata Bwana tutawashinda parefu. Kwa hiyo shetani anachofanya ni anatafuta udhaifu wako ili aje akukamate. Pata huo udhaifu, atakutesa kwenye maisha. Na kwa hiyo tunapoomba mapepo yatoke ndani ya watoto, watu wazima, vijana, chipukizi na upendo, wote hawa au wote kwa ujumla, tuna amuru watoke. Ila shetani na yeye anaangaliaga maarifa. Maarifa atakuangalia, ataangalia kwanza. Wewe unaomba, ataenda, atarudi kwa maombi yale, atarudi yalipotoka, ila atatuma kama watu wanasemaga maagent, atatuma maagent, watakuangalia, wanaweza wakawa maagent wanyama, wanadamu, wote tu watakuangalia. Kama una maarifa, wanaenda wanapeleka nini taarifa. Utakapopeleka taarifa, shetani sasa akirudi, anarudi anajua kwamba una maarifa. Utakapoomba itakuwa kama vile si kitu, kwa sababu maarifa huna. Shetani au pepo huenda kwa watu kuwaendesha au kuwatesa Wale ambao hawana msaada kutoka kwa Mungu. Kwa mfano, tunaona kuna watu mbalimbali duniani, nchini Afrika, pote tu wanauza madawa ya kulevya, wanavuta sigara, wanakunywa pombe, kila kitu kibaya wanakifanya. Sasa hao ndio mfano ambao hawana msaada kutoka kwa Mungu, kwa sababu hapo tayari shetani ashawatamalaki. Kwa hiyo shetani anawakontrol vizuri, anawakontrol, ndo anaowatumia kuja kwetu sisi kufanya nini? Kutucheki. Mara unaweza ukawa tu umekaa nyumbani, mtu akaja jirani akagonga, ukamfungulia, ukaja ukamkaribisha. Sasa wewe huna Mungu, yeye yuko upande wa kuzimu, atakuwa anakutafakari, anakutafakari, anakuangalia, anakuangalia, anakusoma, anakusoma, akimaliza anapeleka taarifa. Shetani anamtuma tena, anaangalia udhaifu wako, akiupata shaisha. Hata shetani alimtumia Farao kwa kuwaua Waisraeli pale ambapo Farao alipowaachia Waisraeli waende, kwa sababu ya ile nguvu aliyopewa Musa au ile amri aliyopewa Musa, akaogopa ile nguvu aliyoiona ndani ya Musa au ile nguvu ambayo Mungu alimpa Musa, lakini kwa sababu ya moyo mgumu akaamua wakimbize Waisraeli walipofika katika bahari ya Shamu, ila kwa sababu ya mamlaka au uwezo au amri Mungu aliyompa Musa, Musa akatawanya maji, Waisraeli wakapita. Kipindi pale sasa ndo wanatawanya maji, kumbuka huyu hapa Farao anakuja. Farao akaja. Tunaenda kuangalia kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 16. Kwa nini Mungu alisema ya kwamba atangazwe duniani kote? Kwa sababu anajua kulikuwa kuna watu bado hawajamjua vizuri, yaani wanamtafuta kwa bidii, ila shetani ashawakamata bila wenyewe kujua. Kwa hapa anaposema kuonyesha uweza wangu, alimpa Musa ili aonyeshe uwezo wa Mungu kwa Farao, ili siku baadaye au wakati huo watu ambao walikuwa hawamjui Mungu wapate kumjua, wapate kumuelewa,